Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mwanadada kwa jina la Starlet Wahu ni mwanadada ambaye anazungumziwa kwa sana katika taifa la Kenya. Je, ilitokea nini? Starlet Wahu anajulikana kwa wingi kama mdogo wake pasta maarufu zaidi nchini Kenya kwa jina la Pasta Victor Kanyari. Vilevile Wakenya wengi wanamjua Starlet Wahu kama mwanamitindo maarufu. Na je, ni kipi kilitokea hadi mauti yakampata Starlet Wahu? Inasemekana kwamba mnamo tarehe 3 ya mwezi Januari mwaka 2024 Starlet aliweza kuongozana na mpenzi wake hadi eneo moja la kujivinjari katika mtaa wa South B, na katika eneo hilo walikuwepo na furaha zaidi hadi ripoti zilipofikia polisi kwamba Starlet Wahu alikuwa ameuliwa. Kile ambacho kilichangia yeye kuuliwa mpaka sasa hivi hakijaweza kubainika, ila baada ya DCI kufanya uchunguzi wao waliweza kuyapata mambo kadhaa. Mwanzo kabisa, katika chumba ambacho walikuwemo waliweza kupata mipira kadhaa ya kondom, na katika mipira hizo mojawapo ya mipira ya kondom ilikuwa tayari imekwisha tumika. Kingine ambacho kiliweza kupatikana katika chumba chao ilikuwa ni kifaa cha kupima hali ya afya ya HIV, na katika majibu ambayo wawili hao walikuwa wamepata ilikuwa imebainika kwamba hali yao ilikuwa shwari, na hivyo walikuwa wameshiriki tendo la ndoa tayari na wote hawakuwa na ugomvi wowote, ila kilichotokea hadi jamaa huyo kumuua Starlet Wahu mpaka sasa hivi hakijaweza kubainika. Baada ya Starlet kufanyiwa vipimo, iliweza kubainika kwamba aliweza kuuliwa kwa kudunga visu, na pia vilevile kabla yake kukufa aliweza kunyongwa na huyo jamaa ambaye aliweza kumua, na hivyo aliweza kufa kifo cha uchungu zaidi, kwani mshipa mkuu wa kupitisha damu kutokea eneo la chini wa mwili hadi kwenye moyo uliweza kukatwa, na hiki kikachangia pakubwa zaidi katika kifo cha Starlet Wahu. Yote 9-10 ni kwamba jamaa ambaye aliweza kumua Starlet Wahu aliweza kufuatiliwa moja kwa moja na aliweza kupatikana katika hospitali ya Mbagathi akiuguza majeraha ya kisu. Ambaye alimdunga kisu hicho haijaweza kubainika, huku wengi wakisema kwamba huenda alijidunga kisu hicho ili kutumia kama njia moja wapo ya kujitetea na kusema kwamba pia yeye alikuwa anang'ang'ana kuyaokoa maisha yake kabla ya kumuua Starlet Wahu. Yote 9-10 ni kwamba kesi ya mauaji ya Starlet Wahu bado inaendelea kufuatiliwa, na sisi kama Vickdimpoles bila shaka tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi na updates zote ambazo zinatokea kutokana na kifo hiki cha Starlet Wahu. Bila shaka utakuwa unazipokea kwenye channel hii ya Vickdimpoles. Kwa sasa hivi bado tunafuatilia, na bila shaka utakuwa unapokea ujio wote. Subscribe kwa mengi zaidi, na bila shaka ndani ya Vickdimpoles utapata ujio wa kila kitu, au sio? Tupatane tena muda si mrefu. Peace.